Kila mtu ana kilema chake. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Kila mtu ana kilema chake, kwa hiyo tuchukuliane ili maisha yasonge. Tuko nyuma ya muda sana. Ama namna gani wazee? Hii si sawa. Kilema cha mtu kisikutoe kwenye reli. Kuna mtu kilema chake ni kutosema asante. Hata mfanye nini hawezi kusema asante. Huyu naye ni mtu ameumbwa na Mungu. Anahitaji huruma kwa sababu asiyeshukuru hupata mara moja. Mwingine kilema chake ni kutukana. Yaani ana mdomo mchafu mpaka shetani anaogopa. Hawezi kumaliza sentensi hajatukana. Mtu huyu hana adabu, anaweza kukudhalilisha mbele za watu. Huyu naye ni mtu wa Mungu. Mwingine kilema chake ni wizi na udokozi. Unakuta ana maisha mazuri, lakini akienda sehemu lazima aibe hata kalamu. Anaiba sio kwa sababu ana shida. Hapana, huyu anaiba kwa sababu hicho ni kilema chake. Mwingine kilema chake ni tamaa. Ana mke mzuri lakini akiona mke mzuri wa mtu anamtaka. Mwingine ana mume mzuri tu, lakini anatamani waume za watu. Hiki ni kilema chake. Mwingine kilema chake ni usingizi, yani akikaa dakika mbili nyingi ameshasinzia mpaka naota. Mnaweza kuwa mnapiga story kumbe mwamba alishasinzia kitambo. Mwingine kilema chake kuzurula. Hawezi kutulia sehemu moja. Kama anawashwa miguu vile. Ni bosi lakini hakai. Ni dada wa kazi kila siku anaunguza maharage kwa sababu hayupo. Mwingine kilema chake uzinzi. Yaani stori zake ni za ngonongono tu. Anapenda sana uzinzi. Hicho ni kilema chake. Mwingine kilema chake kuongea. Hajui kusikiliza huyu. Anataka aongee yeye tu. Huyu naye anahitaji kuhurumiwa maana asisikiliza hajifunzi. Anaongea machache anayojua. Mwingine kilema chake uchonganishi. Kila alipo lazima watu wafarakane. Furaha yake ni kuona watu wakigombana, anaitwa sadisti kwa kimombo. Mwingine kilema chake ni uongo. Bila kudanganya anaumwa. Anadanganya hata sehemu isiyostahili kudanganya. Huyu naye ni bure kabisa lakini tumbebe tu. Mwingine kilema chake kulalamika. Bila kulalamika anaugua. Akiamka tu atajilaumu yeye, atailaumu serikali, atamlaumu mpenzi wake, atamlaumu mpaka Mungu. Huyu ana hatari kubwa, tumsaidieni. Mwingine kilema chake kula kula. Anakula kila anachokutana nacho. Akiona karanga atakula. Mihogo atatafuna. Ukimuuliza anakunywa soda gani atakwambia yoyote, muda wote yeye ana njaa. Mwingine kilema chake kulewa, akifurahi analewa. Akihuzunika analewa. Akifukuzwa kazi analewa. Akipata kazi analewa, akipata mtoto analewa. Akifiwa analewa, hiki ni kilema. Mwingine kilema chake kuchekacheka. Kila kitu ni kucheka tu. Bwana amenifurahisha sana huyu. Amenifurahisha sana huyu. Yaani unaweza ukashangaa anavyocheka na anacheka visivyochekesha, anacheka tu. Unaweza kudhani mwehu, kumbe wala ni kilema chake. Mwingine kilema chake uroho. Yaani hata akienda kwenye harusi anataka ale nyama zote, anywe vinywaji vyote. Na vingine abebe apeleke home. Anafunga wali mpaka kwenye kanga, hiki ni kilema chake, asaidiwe. Mwingine kilema chake ujuaji. Kila kitu anakijua yeye.
Wagonjwa wote mtaani anawajua. Watembea na wake za watu na waume za watu anawajua. Kwenye vikao ananyosha mkono kila ajenda. Anakera lakini tumvumilieni tu. Uzuri mwenye kilema na asiyekuwa na kilema ni watu wa Mungu. Sio watu wa shetani, tusiwatenge. Tuwe nao, kikubwa wasitupotezee muda ama namuna gani. Anyways, ofa zimeisha rasmi. Tunarudi kule kwenye kitabu kimoja shilingi 5,000, vyote 65,000 ni soft copy. M-Pesa 0753 665484. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa. Cha kwanza ni malezi, mwandae mwanao kuwa na hadhi. Cha pili, biashara huanzia kichwani sio mfukoni. Cha tatu, fikra tunduizi, tungo za kufikirisha. Cha nne, wasomi huru gerezani. Cha tano, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha sita, ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha saba, fungua ubongo. Cha nane, miamba ya Afrika. Cha tisa, viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha 10, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha 11, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 12, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cha 13, ukombozi wa fikra. Cheers, wako ni Mwalimu Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.